بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 26 mwezi wa Safar mwaka 1439, katika darsa ya risala talkhisu صفة صلاة النبي صلى الله عليه وسلم للشيخ الألباني رحمه الله تعالى. Tulianza katika vikao kadhaa vilivyopita موضوع الخشوع والنظر إلى موضع السجود. Tukataja masail yanayofungamana na maudhui hii, na ikiwa masala ya mwisho ambayo ndio tumalizia, wala yajuzu an yarfa'a basarahu ila sama, haijuzu kwa mwenye kusali, ni haramu kwa mwenye kusali kunyanyua macho yake kutizama juu. Pengine labda kwa haraka haraka, jana tulizungumzia uharamu wa kunyanyua macho juu. Kwa mfano, mtu akafumba macho yake kisha akageuza uso wake juu. Kwa mfano, mtu akafumba macho, amefunga macho kisha akageuza kichwa chake juu akatizama juu, lakini kwa kufunga macho, itajuzu? Naam. La yajuz, la yajuz. Hata kwa kufunga ighmadhu al-ainain wa nadharu ila as-samaa la yajuz. Kadhalika haijuzu, kwa sababu kuangalia juu kwa macho imetoka makhraj al-ghalib. Je, akiwa kipofu haoni juu, lakini kule kuinua juu, bila shaka mwenye kuinua macho juu atakuwa uso wake uelekea juu. Kwa hivyo kile kile kitendo kitakuwa chatokea cha kuelekea juu hata akiwa amefumba macho. Taib, je, kwa mfano akaelekea juu na macho peke yake bila ya uso, hukumu yake itakuwa nini? Afanya na macho juu lakini uso wake uelekea chini, hukumu yake itakuwa hiyo hiyo. Bali hii ndio imekuja kwa nas, la yantahiyanna aqwamun an raf'ihim absarahum. Kwa hivyo imekuja basar ikatajwa kwa jina. Kwa hivyo haijuzu kunyanyua hata ikiwa atanyanyua macho peke yake bila ya uso. Kwa namna yoyote ile haijuzu kutizama uso wala macho juu wakati mtu yatekeleza ibada ya sala. Kisha tukagusia jana pia faida katika masala ya kunyanyua macho juu wakati mtu aomba dua nje ya sala. Mzee, masala ya nje ya sala, tukasema kuwa nje ya sala la bas, haina tatizo kwa mtu kunyanyua macho juu. Na nimeona maneno ya Imam an-Nawawi rahimahullah katika sharhi yake Sahih Muslim asema, qala al-Qadhi Iyad واختلفوا في كراهة رفع البصر إلى السماء في الدعاء في غير الصلاة فكرهه شريح وآخرون وجوزه الأكثرون. Kwa hivyo wengi katika wanawavyuoni wamejuzisha kutizama juu nje ya sala, nje ya sala katika dua. Jawazahu al-aktharun. وشيخ الإسلام رحمه الله تعالى يقول: ولا يكره رفع البصر إلى السماء في الدعاء. Sio makruh kunyanyua macho juu wakati mtu anapoomba dua, lifi'lihi sallallahu alayhi wasallam, وهو قول مالك والشافعي، ولا يستحب. Si makruh lakini haipendekezwi, si kuwa ni sunna kutizama juu wakati wa dua.
Hapa tuzungumzia hukumu kuwa hii si makruh wala si haram, maadamu ni nje ya nini, ya swala. Kuna dalili hadith ambao ni ushahidi wa kuwa yajuzu kwa mtu kutizama juu nje ya swala akiwa yuomba dua. Hadithi ya qissa Al-Miqdad radhiyallahu anhu, ana qissa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Al-Miqdad radhiyallahu anhu shariba sharaba an-nabii sallallahu alayhi wasallam duna ilmihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ameweka maji yake, akaja yeye akayanywa, kikabakia kile chombo hakina kitu, kile chombo kabaki hakuna kitu katika kile chombo. Qala fi alqissa thumma ata almasjid fasalla, yani an-nabi sallallahu alayhi wasallam akaja msikitini akaswali. Thumma ata sharabahu fakashafa anhu falam yajid fihi shay'an, akachukua kinywaji chake, yarhamkallah, atakakunywa sasa, amefungua kile chombo atakakunywa, apata ndani hamna kitu. Farafa'a ra'sahu ila as-sama, hadha shahid, farafa'a ra'sahu ila as-sama. Faqultu, al-Miqdad qala al'ana yad'u alayya fa ahlik, sasa ndo time ya kuwapizwa sasa. Al'ana yad'u alayya, qala an-nabi sallallahu alayhi wasallam yad'u alayya, ma wajada ash-sharab, sema kupata kinywaji chake ameinua uso juu. Sasa ndo naapizwa hapo, mimi nishakwisha. Sahaba sasa mimi nishaangamia. Lakini tizama Mtume sallam, faqala an-nabi sallam Allahumma at'im man at'amana wasqi man saqana. Mtume sallam kuomba dua hii, Allahumma at'im man at'amana wasqi man saqana. Ma daa alayhi, hakumwapiza radiyallahu anhu arda. Almuhim, masala leo nitazungumza kwa kifupi sana, kisha inshallah taala tufunge kikao, na biidhnillah taala tukija katika kikao kingine tutakuwa tuzungumzia masala ya dua alistiftah inshallah. Hal tabtulu as-salah idha rafa'a al-insanu basarahu ila as-sama? Je, sala itabatilika ikiwa mtu atanyanyua uso wake au macho yake kutizama juu? Aljumhur ala anna dhalika la yubtilu as-salah. Jumhur ulama, wengi katika wanaovyuoni wamekwenda kuwa kitendo kama hiki hakibatilishi sala, kitendo hiki hakibatilishi sala. وذهب ابن حزم الظاهري إلى بطلان صلاة من رفع بصره إلى السماء. Ibn Hazm al-Dhahiri rahmatullahi alayhi yeye akaenda kwa kauli ya kuwa swala yabatilika, mtu akitizama juu katika swala, swala yake yabatilika, binaan ala anna an-nahya yaqtadi al-fasad wal-butlan, kwa kujengea kuwa makatazo yoyote yaliyokuja katika swala ndani yake yabeba ufisidifu wa ile ibada, kwa ile ibada yaharibika na yabatilika. Wa inma nuhiya an raf'i al-basar wallahu a'lam li'annahu yunafi al-khushu' wal-iqbal ala Allah ta'ala, lakini kitendo cha kutizama juu kimekatazwa wallahu a'lam kwa sababu ni kinyume na khushuu na kumwelekea na kumkabili Allah subhanahu wa ta'ala, wa annahu i'radun 'anil qibla, kwa sababu qibla cha kuelekea, lianna alqibla ma yuqabilu al-insan, qibla ni kile ambacho kiko mbele yako. Kwa hivyo ukitizama juu utakuwa umeondoa uso wako katika nini? Qibla. Qibla ni kile ambacho chamkabili mwanadamu, la ma yarfa'u ilayhi basarahu, sio kule anakonyanyua macho yake. ولأنه خروج عن هيئة الصلاة، لأن الصلاة لها حالة معينة غير حالات الإنسان التي يعتادها في غير الصلاة. Na pia hii ni kinyume na haia na mandhar ambayo atakikana mtu awe nayo katika sala, kwa sababu haia ambayo yatakikana awe nayo na hali ambayo yatakikana awe nayo mwenye kuswali ni tofauti na hali yake aliyozoea ya kawaida. Utakuta kuna hali katika swala iko tofauti kabisa na hali ya nje, mtu akiwa yazungumza, yuwatembea, yafanya shughuli zake. Kwa hivyo haia ya swala ni kuwa awe amesimama, uso wake angalia sehemu na usujudu au mbele yake, wala sio kutizama juu. Ni kinyume na haia ambayo atakana awe nayo na hali ambayo atakana awe nayo wakati wa swala. Qala Ibn Rajab: wal ma'na fi karahati dhalika, kwa maana gani tumekatazwa kuangalia juu katika swala? Ibn Rajab asema khushu'ul musalli wa khafdu basarihi, ni khushu' kwa yule mwenye kuswali na kushukisha macho yake chini, wa nadharuhu ila mahali sujudihi, na kutizama kwake sehemu anaposujudu. Fa innahu waqifun baina yaday Allahi azza wa jalla yunajihi, mwenye kuswali amesimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, azungumza na Mola wake. Fayambaghi an yakuna munakkisan ra'sahu mutarriqan au mutriqan ila al-ardi, atakikana awe ameinamisha kichwa chake aangalia chini kwenye ardhi. Na hili ni jambo ambalo linajulikana na Ibn Qayyim rahmatullahi alayhi istadalla bihadha alhadith ala uluwi Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yupo juu. Kisha akasema, je, huoni kuwa kwa mfano mfalme ikiwa mtu ameingia kwake kisha kila saa mtizama tizama tu, ataonekana huyo hana adabu vile anavyofanya, hamheshimu yule mfalme, sio? Na hivyo hivyo ukisimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tizama Mtume sallam katika wasf ambao Allah amemsifu nao katika adabu alizokuwa nazo katika suratul Najm alipopelekwa al-Isra al-Mi'raj, Allah subhanahu wa ta'ala yakulu ma zagha al-basaru wama tagha. Mtume sallam hakutizama zaidi ya kile ambacho kilikuwa mbele yake. Sababu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hakuwa na fudhuli nadhar, na kule kuna nini na kule kuna nini. Kuna baadhi ya watu wakiingia majumba ya watu akitoka aweza kumsifia yule mwenye nyumba nyumba yake kuliko yeye mwenyewe. Kweli kuna mtu nyumbani kwake kuna mambo haja ya lahir, haja angalia, ushaona pale kuna buibui, wajua katika nyumba yako kuna buibui ya jenga nyumba pale, na pale kuna hivi na pale kuna hivi. La, si tabia mzuri, sio? Wa hakadha fi salah, uko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na Allah yupo juu yako. Kwa hivyo si sawa kwa mtu kuwa kila saa tizama tizama kwa yule aliyekuwa juu yake, si sawa, wala haikai katika adabu kuwa yuko namna hiyo. Na ndio tutaja kuwa Mtume sallama amesifiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kuambiwa ma zagha al-basaru wama tagha alayhi salatu wassalam. قال العلامة ابن عثيمين رحمه الله أكثر العلماء على أنها لا تبطل. Wengi katika wanaovyuoni wamekwenda kuwa swala haibatiliki yule anayetizama juu. وقال بعض العلماء ومنهم الظاهرية، na baadhi wanaovyuoni miongoni mwao ni الظاهرية wamesema tabtulu الصلاة لأنه فعل فعلا منهيا عنه في الصلاة. الظاهرية wasema swala yabatilika. Kwa nini? Kwa sababu wasema amefanya kitendo ambacho kimekatazwa katika swala, kitendo ambacho kimekatazwa katika swala. Fakama tabtulu as-salatu bil kalami tabtulu bi raf'i al-basar ila as-sama. Adh-Dhahiriyya wasema kama vile swala yabatilika kwa mtu kuzungumza, kadhalika yabatilika kwa mtu kunyanyua macho yake juu. Lakin al-qawl as-sahih ما عليه الجمهور أن الصلاة لا تبطل. الشيخ ابن عثيمين سمى لكن قول صحيح يعني قول يا جمهور كوا إلى صلاة هيبطليكي، لكن الرجل قد فعل محرما وعرض نفسه للعقوبة، lakini aliyefanya kitendo hiki amefanya kitendo cha haramu na kuiweka nafsi yake katika sehemu ambayo Ataadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sallallahu alaihi wasallam. وقال أيضا pia akasema واختلف العلماء رحمهم الله هل تبطل صلاته أم لا. Pia wakakhtalifiana wanaovyuoni rahimahumullah, je sala itabatilika au la? Faqala ba'd ulama innaha tabtul, sema baadhi ya wanaovyuoni wakasema kuwa yabatilika ile sala, li'annahu fa'ala manhiyan anhu fi as-salati bikhususihi, kwa sababu amefanya kilichokatazwa ndani ya sala makhsusan, hususan katika sala imekatazwa kutizama juu. والقاعدة أن ما نهي عنه في العبادة بخصوصه فإنه يبطلها. Na qaida ni kuwa kile kilichokatazwa ndani ya ibada hususan katika ile ibada, basi kile kilichokatazwa hubatilisha ile ibada. قالوا ولأنه غير مستقبل للقبلة ببدنه كله ووجهه رافعا بصره. Na pia wasema huyu hajaelekea qibla moja kwa moja kwa mwili wake wote na uso wake haujaelekea qibla, amenyanyua juu macho yake. Wa hadha alqawlu laysa biba'idin min as-sawab. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema na hii kauli haiko mbali na usawa, yani takriban ina nguvu hii kauli, lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam naha anhu wa tawaada alayhi, kwa sababu Mtume sallam amekataza kitendo hiki na akaweka makamio makali katika hiki kitendo cha kutizama juu. Waliltifatu bilbasari la yubtilu as-salah walakinahu abathun yunqisuha la shak. Na mtu kutizama huku na huku katika swala haibatilishi swala, lakini ni upuzi anaofanya, ni mchezo anaofanya ambao wapunguza ajiri ya ile swala, na hili ni jambo ambalo halina shaka. Kwa ufupi, kitendo cha kutizama juu chaingia kwenye hatari ya takriban kubatilisha ile swala kwa kauli katika aqwali za wanaovyuoni, ingawa kauli rajih kama anavyosema Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi, wal ilmu inda Allah, annaha la tabtul, kuwa ile swala haibatiliki ingawa anayefanya kitendo hiki amefanya kitendo ambacho ni cha haramu, kwa sababu ni makatazo makubwa na makamio makubwa amekuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mtu kutizama juu wakati afanya ibada yake ya swala. Kwa hiyo swala haibatiliki, lakini atakuwa mtu amefanya jambo ambalo ni la haramu, ajiepushe na tendo kama hili. Wallahu musta'an. Kama nilivyotaja kuwa darsa itakuwa ni fupi, na nafikiri hapo ndio nitasimamia na ndio mwisho wa masaili yanayofungamana na haya tunayozungumzia. Biidhnillahi ta'ala, tukikutana tena tutazungumzia dua alistiftah na masaili yanayofungamana na dua alistiftah. Wallahu ta'ala a'lamu bi ahkamihi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.